Vitu kwa namna ya kawaida sana, hasa maisha ya kiroho. Tunachukulia kwamba ni vitu vya kawaida sana. Tunachukulia maisha ya kiroho kwamba ni maisha ya kawaida sana. Kwa nini? Kwa sababu tunashindwa kuelewa utambulisho wetu. Na ndiyo sababu huwa tunachukulia maisha ya kiroho kama maisha ya mtu wa kawaida tu. Na wakati mwingine tunajilinganisha na hao watu, tunajilinganisha nao kana kwamba wewe nao ni mmoja wapo. Tunashindwa kuelewa kwamba sisi ni watu wa tofauti. Amen. Wewe na mimi ni watu wa tofauti. Sisi sio watu wa kawaida kawaida. Usijilinganishe na mtu mwingine ambaye hajamwamini Yesu Kristo ukaona kwamba hata huyu niko sawa naye tu. Na wakati mwingine tunaenda mbali tunasema Mungu ni mmoja tu. Hey, tutakuwa tunapotoka sana. Tutakuwa tunapotoka sana. Ndio maana ifike mahali useme Mungu wangu. Usitujumulishe kwamba Mungu wetu, kwa sababu hujui mimi naamini nini. Kuwepo hapa katika kusanyiko sio tiketi ya mimi kumwamini Mungu wako unayemwamini wewe. Sio tiketi. Kwa hiyo ifike mahali useme Mungu wangu. Yesu akasema Mungu wangu ambaye pia ni Mungu wenu, kwa sababu alikuwa na uhakika na kile anachokisema. Kwa hiyo tunaposoma maandiko tusiyasome tu kama watu wa kawaida. Usisome Biblia tu kama vile unataka kutimiza ratiba yako ya siku, kwamba mwaka unaisha, nilikuwa nimekusudia nisome Biblia, hebu ngoja nifanye bidii nione nitafika wapi, hata vile Mungu anajua tu. Sikiliza, iko hivyo. Tunaenda katika Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Anasema, maana Mungu, mimi nasoma habari njema. Maana Mungu aliupenda ulimwengu hivi hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uhai wa milele. Nimesema hili ni andiko letu la msingi sana. Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu alikupenda wewe. Mungu alinipenda mimi. Tena hata kabla tulipokuwa tungali wenye dhambi, Mungu akatupenda. Akasema alipotupenda akafanya nini? Akafanya kitendo pale, akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu anayemwamini nani? Mwana asipotee bali awe. Biblia zingine zinasema bali awe na uzima wa milele. Anasema bali awe na uhai wa milele. Hili ni pendo lisilokuwa la kawaida ambalo nimesema kwamba usizoezoe tu kucheza, yani na maandiko, usizoezoe kucheza na wokovu ukaona kwamba yani wokovu ni jambo rahisi au ni kitu rahisi ambacho tu yani naweza nikaishi vyovyote vile. Sikiliza, utanielewa kadri ninavyoendelea kusema. Mungu alimtoa, iligharimu maisha ya mtu, iligharimu uhai wa mtu kukupata wewe, kunipata na mimi pia. Amen. Iligharimu uhai wa mtu ili tu Mungu anipate mimi, Mungu akupate wewe. Kwa hiyo usijilinganishe, usijifananishe kwamba Mungu si ni Mungu tu. Hapana. Biblia inasema Mungu aliupenda ulimwengu, Mungu alinipenda mimi. Anasema kwamba hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila mtu anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Haleluya. Hivi ndivyo ambavyo Mungu amefanya katika maisha yangu. Hivi ndivyo ambavyo Mungu amefanya katika maisha yako.
Na ndio kazi hii nataka wewe uiangalie kwa jicho la tofauti. Wewe na mimi pengine tungeambiwa tutoe watoto wetu, tungemdoubt Mungu. Yaani vitu vingine vyote tungeona hapa Bwana. Lakini Bwana aseme toa Ebi, toa Elisheba, hata shetani anasemaga. Hapa ndipo unapoanza kumtilia Mungu mashaka. Lakini Mungu akasema kwa sababu ya upendo wake kwa ulimwengu, kwa nini mwanadamu apotee? Mimi kama Mungu nitamtoa mwanangu wa pekee ili kila mtu anayeniamini mimi awe na uzima wa milele. Tunao uzima wa milele ndani yetu. Haleluya. Tunao uzima wa milele, uzima ambao hautikiswi na kitu chochote. Uzima ambao hauogopi magonjwa, hauogopi corona, hauogopi HIV. Ni uzima ambao hata HIV ikija inadunda. Haina maana kwamba uende ukaitafute. Haleluya. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo Mungu alifanya katika maisha yetu. Tumenunuliwa. Sisi sio mali yetu wenyewe. Sisi sio mali yetu wenyewe. Tumenunuliwa. Kwa nini? Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ndio narudi pale kwamba usiishi maisha haya kana kwamba maisha haya ni ya kwako. Maisha haya tunayoishi leo sio maisha yetu. Amen. Sio maisha yetu. Kwa hiyo tusije tukajimwamba vai tu kwamba una maisha. No, maisha haya ambayo tunaishi na tunafurahia ni kwa sababu ya kazi kamilifu aliyoifanya Yesu Kristo pale msalabani. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kwanza kujitazama sasa kwa jicho la namna hii. Tunapozungumzia utambulisho wetu au tunapozungumzia Ukristo, hatuzungumzii kuwepo katika dini fulani. Na Biblia imesema anayemwamini, anayefanya nini? Anayezaliwa mara ya pili. Anayezaliwa mara ya pili. Narudia tena. Anayezaliwa mara ya pili anao uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndio kitu muhimu sana, kwamba uzaliwe mara ya pili ili ufanyike kuwa mwana wa Mungu. Ndio maana nikasema kwamba ni vizuri ukafahamu kile ambacho Yesu Kristo alifanya, vile ambavyo uko ndani ya Kristo na vile ambavyo, na vile ambavyo unavyo ukiwa ndani ya Kristo. Haleluya. Sio kila mwanadamu aliyoko tu hapa ana vile vitu ambavyo anavyomwamini. Hakuna. Hakuna. Mwamini ana vitu ambavyo Mungu amempatia. Leo tutasoma maandiko ya msingi sana. Tunaenda katika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Nataka nikutoe pale uanze kujiona wewe kama mwamini, sio tu Mkristo. Sababu Wakristo wako wengi. Tuko pamoja? Wakristo wako wengi. Lakini wewe ni nani? Wewe ni nani katika Kristo? Anasema mtu yeyote akiungana na Kristo huwa kiumbe kipya. Mambo ya kale yamepita, hali mpya imemfikia. Ili ni tafasiri ya habari njema. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mtu yeyote anapomwamini Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Biblia inasema huyo mtu Ameungana na Kristo. Unapoungana na Kristo unakuwa kiumbe kipya. Amen. Unakuwa kiumbe kipya. Mambo ya kale yote yanapita. Ulikuwa mtukanaji, kunapita. Ulikuwa mlevi, kunapita. Ulikuwa uko na namna fulani hivi usomeki, nako kunapita. Unakuwa kiumbe kipya. Haleluya. Unakuwa mtu mpya. Unajua unaweza usinielewe sana. Kuna watu huwa wanajisifia, yaani zile tabia zao za mwilini alafu anajisifia. Yaani mimi nina hasira, hata watu 10 wakinishika hawaniwezi. Yaani nimeona jambo la kujisifia, yaani mimi nina hasira, yaani zikilipuka hapa, yaani nashukuru Mungu hazijalipuka. Sikiliza. Yaani hilo sio jambo la kujisifia. Amen. Hilo sio jambo la kujisifia. Mtu yeyote akiungana na Kristo, wewe umeungana. Umeungana na Kristo. Biblia inasema yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Haleluya. Yaani wewe ni roho moja na Bwana. Why kujilinganisha na mtu mwingine wakati wewe ni roho moja na Bwana? Wewe umeshikamanishwa na Bwana. Umeshikamanishwa na Bwana. Wewe umekuwa kitu kimoja na Bwana. Umekuwa kitu kimoja na Bwana. Yaani alivyo Bwana ndivyo ulivyo wewe. Sijui kama kuna mtu ananielewa mahali hapa. Alivyo Bwana ndivyo ulivyo wewe. Ndivyo ulivyo wewe. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani Mkristo ambaye anaelewa ukweli huu wa neno la Mungu kwamba yeye kwa sababu ameungwa na Bwana amekuwa roho moja na Bwana. Umekuwa roho moja na Bwana. Kitu cha mchezo hicho. Na si zari. Nilipata hela kama zari vile. Sio zari. Yaani nimepata wokovu kama zari. Mungu aliplani kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Haleluya. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mwamini huyo mtu ambaye amemwamini Yesu Kristo, ameunganishwa na Bwana, amekuwa kiumbe kipya. Sema kiumbe kipya. Sema nimekuwa kiumbe kipya. Biblia inasema huyo mtu amekuwa kiumbe kipya. Mambo gani yamepita? Anasema mambo ya kale. Mambo ya kale. Kuna namna ulikuwa huko zamani kabla ya kumjua Yesu Kristo. Watu wanashuhudia kwamba yaani jamani zamani. Namshukuru Mungu ameniokoa. Alafu kuna watu wengine hawana hata ako ka ushuhuda yani kwamba huko nyuma alikuwaje. Lakini kumbuka kwamba huko kale yawezekana hukufanya hayo mengine, lakini kuna jambo ambalo ulikuwa unafanya. Lakini sasa kwa sababu umeungwa na Kristo umekuwa kiumbe kipya. Umekuwa kiumbe kipya. Mwamini ni kiumbe kipya. Unajua, ndio maana wakati mwingine kuna vitu kwa sababu ukifanyika, kwa sababu umeshaungwa na Bwana, umekuwa na nature ya Mungu. Kwa sababu una nature ya Mungu, unaweza waza kama Mungu. Unaweza tenda kama Mungu. Unaweza enenda kama Mungu. Unaweza badilisha ulimwengu huu ambao kuna watu wanaingia mahali anasema, unajua wokovu ni kanisani. Alafu akiwa mahali fulani anaogopa kujitambulisha kwamba yeye ni mwamini na anampenda Yesu. Anaogopa. Watanionaje? Wataniona mshamba fulani hivi? Wataniona kama sisomeki fulani hivi? Huko sisomeki ni wewe ndio unakutengeneza. Lakini mtu ambaye ni mwamini ni mtu ambaye sio wa kawaida. Haleluya. Ni mtu ambaye sio wa kawaida, mtu ambaye ni mwamini. Hebu fikiria mtu ambaye anaishi na Yesu ndani yake. Mtu ambaye yani mimi niko ndani ya Baba, Baba yuko ndani yangu. Hata nikitembea Hiyo ni dharau ya hali ya juu. Inawezekana kuna mtu mwingine hajakudharau, lakini wewe umejidharau. Kuto kujua utambulisho wako katika Kristo na kuukana utambulisho wako katika Kristo ni dharau ya hali ya juu. Tena sio dharau tu, na kuidharau damu ya Yesu Kristo iliyokununua. Na kuidharau damu ya Yesu Kristo. Alafu unajiona tu wewe ni wa kawaida kawaida. Na unajua maisha yenyewe haya yako wapi? Sikiliza, kama yako wapi ni kwa wao, lakini wewe unayo maisha katika Mungu. Mtu mwingine anakuambia ngoja nimwache Yesu kidogo tu alafu baadaye. Sikiliza, Yesu huwa havuliwi kama nguo. Havuliwi kama nguo. Yesu anaishi ndani yetu, akatupa na uzima wa milele. Usipoteze muda. Kwamba unajua maisha yenyewe haya yako wapi? Yaani maisha ni mafupi sana. Kama ni mafupi sana, ishi kama mwamini. Haleluya. Ishi kama mwamini. Kwa hiyo Biblia inasema tumepewa maisha au tumefanyika kuwa viumbe vipya. Mambo ya zamani yote yamepita na sisi tumekuwa viumbe vipya. Wewe ni kiumbe kipya, mimi ni kiumbe kipya. Mambo ya zamani hayo sio ya kwangu tena, kwa sababu mimi ninayo asili ya Mungu ndani yangu. Ninayo asili ya Mungu ndani yangu. Biblia ikasema alivyo Mungu mbinguni ndivyo tulivyo na sisi duniani. Kwa nini? Kwa sababu tunayo asili yake. Tunayo asili ya Mungu. Kwa hiyo hiyo tu inatufanya sisi tusiwe watu wa kawaida. Huo ndio utambulisho wetu. Neno la Mungu limekuwa wazi kwetu kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kuwa kiumbe kipya. Wewe ni mtu mwingine kabisa. Sikiliza, acha kujidharau na wala usiruhusu watu wengine wakuchukulie poa. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mtu ambaye umezaliwa mara ya pili. Wewe ni mtu wa nyumbani mwake Mungu. Kwa hiyo wewe sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo lazima wewe kama mwamini ujue huo ndio utambulisho wako. Wengi tunafikiria ukiambiwa utambulisho wako unakumbuka tu jina la baba yako, la babu yako na babu yako yule. Tunao utambulisho mpya katika Kristo Yesu. Haleluya. Tunao utambulisho mpya katika Kristo Yesu. Ndio maana nikiwa hapa tu leo, mimi si mtoto wa Engelbert, mimi nakuwa mwana wa Mungu aliye hai. Hilo jina linabaki kwenye vyeti, lakini likija kwenye kufunction, function kama mwana wa Mungu. Haleluya. Tunasogea hapo. Kwa hiyo nataka wewe kama wewe ujifahamu na ujielewe kwamba wewe ni kiumbe kipya. Kuna mambo hata hatakiwi mchungaji kusimama kwambie usizini. Yaani hiyo sio nature yako. Hata hujawahi fikiria kama kuna kuzini. Si ndio? Kwa sababu sio asili yako. Kuna vitu huwezi kuvifikiria kwa sababu sio asili yako. Yaani wala haviko katika mfumo wa kufikiri kwako kwa sababu unajua asili yako. Kwa hiyo sisi tumeungwa na Bwana. Kuna mwingine bado analifikiria, linaingia pole pole. Ndio ukweli huo. Sisi tumeungwa na Bwana. Yaani umeunganishwa hapo. Kwani hata tukisema damu yangu ikichanjwa hivi inatoka damu ya Yesu, kuna ubaya? Si nimeunganishwa na Yesu? Si mimi na Yesu ni kitu kimoja? Mimi na Baba si ni kitu kimoja? Mimi na Roho Mtakatifu si ni kitu kimoja? Kwa hiyo kwa nini sasa damu itoke damu yangu isitoke damu ya Yesu? Tunaenda kitabu cha Petro, Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23.
Anasema maana kwa njia ya neno hai la Mungu ninyi mmezaliwa upya, si kama watoto wa baba awezaye kufa, bali baba asiye kufa. Biblia inasema maana kwa njia ya neno sisi, anasema maana kwa njia ya neno hai la Mungu ninyi mmezaliwa upya. Sina muda wa kuelezea sana hapa. Wengi wakati nikifundisha kwa watoto ilibidi tutumie mifano iliyo hai. Biblia tafasiri nyingine inasema tumezaliwa sio kwa mbegu iharibikayo. Unajua tunapozaliwa katika roho. Ndio maana nikasema ubini wangu mimi unabaki katika vyeti, si ndio? Lakini mimi nimezaliwa, roho yangu sasa imezaliwa mara ya pili, sio kwa mbegu iharibikayo. Hapa nasema isiyokufa. Wewe umezaliwa mara ya pili, sio kwa mbegu iharibikayo, bali kwa mbegu isiyoharibika ambayo ni neno la Mungu. Nikodemo mambo haya yakamchanganya sana. Hii anauliza maswali. Inawezekanaje mtu kuzaliwa akiwa mtu mzima? Yesu hakuwa anazungumzia mambo ya mwilini, lakini Nikodemo ikamconfuse kwa sababu yeye alifikiri hayo aliyokuwa anayazungumzia Yesu yalikuwa ni masuala ya mwilini. Kwa hiyo hata nikisema kuzaliwa upya, sikwambii wewe ukarudi katika tumbo la mamako uzaliwe tena. Ninazungumzia juu ya habari ya roho yako kuzaliwa mara ya pili. Roho yako inafanyika upya. Unapata roho isiyokufa. Kwa hiyo ndio hapa tunarudi, kila aliyezaliwa mara ya pili amekuwa kiumbe kipya. Amen. Maybe kuna vitu na struggle sana kuviacha. Kuna vitabia tabia tu, yani ujielewi, yani hapo tu upo tu hapo. Neno la Mungu tosha linaweza kukusaidia na likakubadilisha maisha yako, likakubadilisha tabia zako, likakubadilisha mwenendo wako. Neno la Mungu linaweza kufanya hivyo. Haleluya. Usiwe mwamini ambaye haelewi utambulisho wake. Kuna watu humu wengine wanakuja kwa sababu baba anakuja kanisani, lakini yeye kama yeye hajafanya maamuzi ya kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kuna watu wengine ni kwa sababu anaishi kwa mchungaji na kwa mchungaji amelazimisha lazima uende kanisani. Hapo ndio patamu. Tena utaenda ninakosali. Afu hajaamini, anaendaga tu kanisani yupo, hata haelewi. Haelewi kama ameokoka, haelewi kwanza wokovu ni nini, lakini yupo tu kanisani anakuja. Haelewi. Hajui hata kama amezaliwa mara ya pili. Hajui. Haleluya. Hajui. Na wakati mwingine sisi tunasema aende huko huko atabadilikia huko ndani. Sikiliza, anahitaji mafundisho huyo. Anahitaji mafundisho. Tulikuwa tunauliza watoto, mtoto anamwambia umeokoka, anakuambia hata sijui kuokoka nini. Kuokoka nini? Yaani hajui huko kuokoka kwenyewe ni nini. Alafu nakuja kumwambia Ukristo, sijui kuzaliwa mara ya pili ni nini, nako haelewi. Kwa hiyo tukasema lazima tuanze kuweka msingi. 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 Haleluya. Lazima tuanze kuweka msingi. Je, wewe ni mwamini? Huyu mtu alishamwamini Yesu Kristo? Huyu mtu amezaliwa upya? Ni mbaya mtu asipojua utambulisho wake, kwamba yeye amezaliwa mara ya pili, yuko tu. Nakwambia mimi naenda kwa sababu nyumbani wanaenda kanisani, mimi naendaga tu. Akikutanaga na jamaa kule, alafu yuko mfano Katoliki. Nakwambia kwani Mungu si yule yule tu? Mungu si yule, anashindwa kutofautisha. Yeye ni mtu aliyezaliwa mara ya pili.
Nimetolea mfano hivyo, lakini lazima tuzaliwe nini? Mara ya pili. Anakutana mtu hajui, akwambia mimi, anamtolea mlolongo, babu yetu yule kule alikuwa mwinjilisti wa mahali fulani, alafu wewe, mimi nipo bado bado sana. Alafu na mwingine anasema mimi nitakubadilisha. Kama ni mvulana anasema mimi nitambadilisha, kama ni msichana anasema mimi nitambadilisha. Kazi inaanza hapo. Naomba tuelewane. Biblia inasema, ndio Yesu akaanza kumfafanulia Nikodemo kwamba imekupasa kuzaliwa mara ya pili. Imekupasa ili ufanyikeje? Ufanyike kiumbe kipya. Ili ufanyikeje? Ufanyike mwana wa Mungu. Haleluya. Ili ufanyikeje? Ili ufanyikeje? Ufanyike kiumbe kipya. Unatakiwa ufanye nini? Uzaliwe mara ya pili, sio kwa mbegu iharibikayo, bali kwa mbegu isiyoharibika. Haleluya. Uzaliwe upya, ufanyike kuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo Biblia ikasema sisi tumezaliwa upya, si na tumefanyika kama watoto wa Mungu, na si kama watoto wenye baba anayekufa. Yaani baba yetu ambaye tuko naye ni baba ambaye ametupatia uzima, eternal life, zoe, uzima wa milele. Mungu huyu ametupatia wewe, amekupatia mimi, amekupatia wewe. Kwa hiyo sote ambao tunamwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tumefanyika kuwa brand new. We are brand new in Christ Jesus. Hallelujah. Yaani wewe ni kiumbe kipya katika Kristo Yesu. Na Yesu anapoingia katika maisha yetu, anatubadilisha, anatutengeneza. Anatutengeneza. Ndio maana nikasema kwamba inawezekana tulikuwa hatuwazi kama yeye, lakini tunapomwamini Yesu Kristo tunaanza kuwaza kama yeye, tunaanza kutembea kama yeye, tunaanza kuwa kama yeye. Haleluya. Hivyo ndivyo ambavyo mambo ya zamani yamepita. Sasa tumekuwa viumbe vipya katika Kristo Yesu. Kwa hiyo mtu anapokuwa kiumbe kipya katika Yesu Kristo, ana uwezo wa kubehave kama Mungu anavyobehave. Haleluya. Haleluya. Ana uwezo huo. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake ana asili ya Mungu. Na Mungu ametupa sisi watoto wake asili yake. Kwa hiyo tunayo asili ya Mungu ndani yetu. Watu tuko na mashaka sana. Disemba imefika, Januari ngumu, Disemba ngumu. Lakini sikiliza nikwambie, wewe ni mwana wa Mungu. Haleluya. Tuko katika dunia tunapambana na afya ya akili. Wengi tuna struggle afya ya akili, afya ya akili. Wewe ni mwana wa Mungu. Mungu hakutupa tu, ametupa na neno lake. Mungu ametupa na neno lake ili tukiishi na tukitembea katika neno lake tuweze kumexperience Mungu katika maisha haya. Inawezekana. Haleluya. Inawezekana kumexperience Mungu katika maisha haya. Narudia tena, inawezekana kumexperience Mungu katika maisha haya. Sio mbinguni. Sio mbinguni. Una uwezo wa kuexperience ule uwepo wa Mungu katika maisha yako mpaka ukashangaa. Una uwezo wa kuexperience vile Mungu anavyofanya katika maisha yako mpaka wewe mwenyewe ukabaki huna la kusema. Tunaweza kumexperience Mungu katika maisha yako. Haleluya. Tunaweza. Unaweza kumexperience Mungu wako Katika maisha haya inawezekana kabisa, inawezekana kabisa, kwa sababu sisi ni viumbe vipya. Sisi ni watu ambao tumezaliwa mara ya pili. Hatuwezi kujifananisha na dunia, wala hatuwezi kulia kilio ambacho dunia inalia, wala hatuwezi kuongea maneno ambayo dunia inaongea. Maneno yetu tukiongea, Biblia inasema ni lazima yakolee munyu. Yaani mtu anakusikiliza alafu anaenjoy kukusikiliza kwa sababu ya ile ladha ya maneno anayoyatoa katika kinywa chake. Yaani ule utamu wa maneno anayozungumza, mtu anaenjoy kukusikiliza, mtu anaona raha uendelee kuongea. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu unaachilia. Unapozungumza kumbe kuna uzima unaachilia. Unapozungumza kumbe kuna afya unaachilia. Yaani wewe unazungumza unashangaa kuna mtu fulani anapona. Haleluya. Una experience Mungu kwa sababu wewe ni kiumbe kipya. Haleluya. Kwa sababu wewe sio wa kawaida. Kwa hiyo hata maneno yako hayawezi kuwa maneno ya kawaida. Hata mawazo yako hayawezi kuwa mawazo ya kawaida. Hayawezi kuwa. Hayawezi kuwa. Maneno yako lazima yawe ya tofauti. Usiamke asubuhi tu, jamani hii siku ngumu. Ngumu umeionaje? Inafananishwa na nini? Haleluya. Jamani mwaka umekuwa mgumu huu. Yaani saa hizi ni Disemba, Januari ndio siseme. Januari ngumu. Nani kasema? Wakati unaiendea Januari, anza kuiangalia kama mwana wa Mungu. Wakati unamalizia Disemba, anza kuimalizia Disemba kama mwana wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Usikae tu. Kwa sababu kama haijaandikwa Januari ni ngumu, tumezi kwamba haijawahi kuwa ngumu. Si sio andiko? Kama haijaandikwa Disemba ni mwezi mgumu, basi haujawahi kuwa mwezi mgumu kwa sababu hilo sio andiko. Zungumza. Wewe ni kiumbe kipya. Zungumza maneno yanayofanana na kiumbe kipya. Haleluya. Jamani, yani nakwambia tena nazeeka spidi kweli kweli. Utazeeka kweli. Yaani mimi nazeeka vibaya. Utazeeka. Nani alisema watu wanazeeka vibaya? Ukiwa katika Kristo Yesu wewe ni kiumbe kipya. Hata kama una historia bibi yako alizeeka vibaya, wewe utazeeka vizuri. Hata kama kuna historia tu, Disemba, Januari zinakuwa miezi, yaani utashangaa kuna mtu mwingine hata kodi ya nyumba halipi, lakini bado analalamika, yaani jamani Disemba. Sikiliza, tumelishwa maneno ambayo sio yenyewe. Lazima tuyateme hayo maneno kutoka katika fahamu zetu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Yaani kuna watu wako tu wako na hofu, lakini wanashindwa kuelewa kwamba wewe ni kiumbe kipya. Wewe ni mtu ambaye ni mtu wa mbinguni ambaye unaishi hapa duniani. Wewe ni mtu wa mbinguni ambaye unaishi wapi? Hapa duniani. Sikiliza, mtu wa mbinguni alafu ana hofu. Mtu wa mbinguni alafu yani yeye ndo ana mashaka. Mtu wa mbinguni alafu hajiamini kama yeye ni mtu wa mbinguni. Sisi ni watu wa mbinguni. Haleluya. Wangapi wanaamini? Unavyoamini ndivyo itakavyokuwa, si ndio? Lazima uamini. Lazima uzungumze. Na usikae kukopikopi tu maneno. Kopi kwenye neno la Mungu itakusaidia sana. Sawa? Kopi katika neno la Mungu. Liangalie neno la Mungu. Biblia inasema neno la Mungu ni kioo. Liangalie neno la Mungu. Jiangalie na wewe. Huyu Glory huyu na huyu hapa wako sawa au nini kinaleta tofauti hapa? Sawa? Kwa hiyo ukishaanza kujiangalia katika neno la Mungu, alafu utaona hivi ndivyo nilivyo neno la Mungu linavyosema niwe. Hivi ndivyo nilivyo neno la Mungu linavyosema niwe. Nimetangulia huko juu nilisema Sema kwamba lazima ujue kile Kristo amefanya katika maisha yako. Lazima ujue vile ulivyo navyo katika Kristo. Lazima ujue yale ambayo Kristo aliyamaliza. Kwa hiyo usiishi kama mtu wa zamani, ishi kama kiumbe kipya, kama mtu ambaye ameunganishwa na Bwana. Kama sisi wanadamu tu huwa tunajisikia vizuri ukipiga picha mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa na waziri, yani afu unajisikia raha, yani unajisikia hey, yani nilikuwa na waziri, yani unajisikia raha, nilikuwa na mkuu wa mkoa, nilikuwa labda na mtu fulani mkubwa tu ambaye anajulikana, unajisikia raha. Biblia inasema sisi tumeunganishwa na Bwana. Sasa hilo sio ndio jambo la kujisifia? Yaani la kujisikia raha, yaani unajua nimeunganishwa na Bwana, yaani huwezi kutulia. Ndio maana Biblia ikasema twende tukazae matunda. Manake nini? Lazima twende tukafanye ushuhudiaji usiokuwa wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu sisi tuko proud na kile ambacho Kristo amekifanya katika maisha yetu. Kwa hiyo hatuwezi kukaa tukatulia, alafu unaona aibu, hebu fulani tangulia, fulani tangulia, hivi nitaanzaje kusema? Ni kama nitashusha heshima yangu fulani hivi nikizungumza habari za Yesu. No, unapotea. Ukizungumza habari za Yesu unaongeza value. Una add value katika maisha yako. Una add value katika maisha yako. Kwa hiyo usikae tu unamwonea Yesu aibu kwamba mimi niseme nimeokoka. Hivi ni nani alikwambia? Watu waliookoka ni washamba. Hivi yani unavyoniangalia mimi hivi hapo unaniangalia mimi mshamba? Hamna. Watu ambao tunaye Yesu Kristo ni watu ambao tuko na vitu vya ziada. Haleluya. Haleluya. Tuko na vitu vya ziada. Ninachosema ni nini? Kuunganishwa. Wewe umeunganishwa na Bwana. Kama umeunganishwa na Bwana, wewe ni roho moja na Bwana. Why uone aibu kuzungumzia utambulisho wako? Mbona ukiwa unafanya kazi mahali fulani unakuwa jasiri tu, mimi hapa ni fulani fulani nafanya kazi mahali fulani. Yaani unaongezea na kale ili kalete uzito. Sikiliza nikupe siri. Ongezea kwamba wewe ni mwamini, umezaliwa mara ya pili ili ilete uzito. Haleluya. Ongezea hiyo. Na watu hatujawahi kujua. Ndio maana nikasema kuna wengi hatujui utambulisho wetu. Lakini pale utakapoujua utambulisho wako na kuanza kutembea katika huo, hata watu heshima yako, yani utashangaa kanisani hata wajui kama wewe ni mtumishi, lakini huko watakuita mtumishi. Wangapi wameshawahi ku experience hiyo? Unaitwa tu mtumishi. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu unafanya tu. Yaani kanisani hapa hatujui hata kama wewe ni mtumishi, hata kama una kawito hatujui. Lakini kule nje watakuadmire, mtumishi, mtumishi, mtumishi. Alafu sasa na wewe unaanza mtumishi mimi. Hamna, mimi sio mtumishi hata. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Yaani mtu anakupa jina mtumishi afu wewe unajikataa, mimi sio mtumishi. Yaani yeye ameona vile unavyotenda, vile unavyoongea, vile ulivyomhudumia kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Hivyo ndivyo ambavyo mtu ambaye amezaliwa mara ya pili anapaswa kuenenda, anapaswa kuwa. Namalizia Waefeso sura ya 2 mstari wa 11. Wewe ni mtu uliyezaliwa mara ya pili, umekuwa kiumbe kipya. Wewe umefanyika kuwa mwana wa Mungu. Umefanyika kuwa mwana wa Mungu. Umefanyika kuwa mwana wa Mungu. Huo ndio utambulisho wako, na unapaswa ujue kila wakati, sio ukumbushwe. Wewe mwenyewe ukiamka, jua kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Nina namna natakiwa kuwa kama mwana wa Mungu. Nina namna ambavyo natakiwa kuongea kama mwana wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mimi nimeunganishwa na Bwana. Hapa nilipo ninaiwakilisha mbingu, ninamwakilisha Mungu. Kwa sababu chochote ambacho anataka kufanya Mungu katika maisha haya, ananitumia mimi kama mtumishi wake.
Na ndio maana akaniunganisha mimi nikawa kama yeye, ili mimi nikiwepo hapa duniani watu wakiniona mimi wamuone Mungu. Amen. Watu wakiniona mimi wanione Mungu. Wacha isikuchanganye, huo ndio ukweli wenyewe. Watu wakikuona wewe wamuone Mungu. Kwa hivyo ndivyo ambavyo Mungu amekusudia iwe. Anasema ninyi mlio kwa asili watu wa mataifa mengine, mlioitwa wasiotahiriwa, wasioamini, na Wayahudi ambao hujiita waliotahiriwa kwa sababu ya kile wanachoifanyia miili yao. Kumbukeni mlivyokuwa zamani, wakati ule ninyi mliokuwa bila Kristo, mlikuwa nje ya jamii ya Israeli, mlikuwa wageni na hamkuwa na sehemu katika yale maagano aliyoyaahidi Mungu, mlikuwa bila matumaini na kama watu wasiomjua Mungu hapa duniani. 13. Lakini sasa kwa kuungana na Kristo, ninyi ambao hapo awali mlikuwa mbali, mmekaribishwa kwa njia ya damu yake. Hebu fikiria, Wayahudi huko walikuwa wanatahiriwa nje katika miili yao, na wakawa wanadharau watu wengine wa mataifa. Lakini Biblia inasema na sisi wenyewe huko huko tukadharauliwa, lakini kupitia damu ya Yesu, mstari wa 13 anasema, lakini sasa kwa kuungana na Kristo Yesu, ninyi ambao hapo awali mlikuwa mbali, mmekaribishwa kwa njia ya damu yake Kristo. Haleluya. Umekaribishwa. Ulikuwa unaonekana ni mtu ambaye hauna maana zamani, lakini ukiwa ndani ya Kristo wewe una maana. Ulikuwa unaonekana ni mtu ambaye haufai huko zamani, lakini sasa ndani ya Kristo wewe unafaa. Damu ya Yesu Kristo, anasema kwamba tumekaribishwa kwa njia ya damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, ikatununua sisi ambao tulikuwa hatuna sehemu, hatuna urithi, lakini Biblia inasema sasa sisi ni warithi pamoja na Kristo. Ulikuwa huna urithi katika ufalme wa Mungu, ulikuwa huna sehemu katika ufalme wa Mungu, lakini sasa kupitia Yesu Kristo uliomwamini, Biblia inasema sio mrithi tu, wewe ni mrithi pamoja na Kristo. Yaani vile anavyovirithi Kristo ndivyo unavyovirithi wewe. Come on. Vile anavyovirithi Kristo ndivyo unavyovirithi wewe. Wewe sasa hautenganishwi na Kristo. Wewe ni kitu kimoja na Kristo. Baba anapomwangalia mwanaye, hamwangalii mwanaye Yesu Kristo peke yake sasa hivi. Anatuangalia na sisi ndani ya Kristo. Haleluya. Anakuangalia na wewe. Kwa hiyo kama hujaamini, unapaswa uamini ili uwe mmojawapo wa warithi pamoja na Kristo. Haleluya. Kama hujamwamini Yesu Kristo, yaani hata ukiulizwa uliamini lini, huna kumbukumbu. Sijui, mimi nimezaliwa tu, yaani si ndio wale tunazaliwaga kanisani. Uliamini? Bwana Yesu asifiwe. Uliamini? Kama uliamini, uliamini lini? Ili uwe mrithi pamoja na Kristo. Mungu anapomwangalia Yesu, asimwangalie Yesu tu. Anapomwangalia Yesu, ndani ya Yesu anatuona kundi kubwa sisi. Haleluya. Anatuona kundi kubwa sisi. Kwa nini? Kwa sababu sisi tuko ndani ya Yesu.
Akasema na makubwa zaidi ya yale yeye aliyoyatenda, sisi tuna uwezo wa kuyatenda. Why ujidharau? Narudi tena. Kwa nini? Kwa nini? Wewe ni mrithi. Wewe ni mrithi pamoja na Kristo. Unacho kila alichonacho Kristo. Kama Kristo ana uzima wa milele, na wewe una uzima wa milele. Kama Yesu Kristo ana mamlaka, na wewe unayo mamlaka. Kama Yesu Kristo ana sehemu katika ufalme wa Mungu, na wewe unayo sehemu. Hauwezi kutenganishwa na Kristo kwa sababu umeungamanishwa naye, umeungwa naye. Haleluya. Usiwe mrithi ambaye hujitambui. Usiwe mrithi ambaye hujielewi. Utashindwa kuchukua vilivyo vyako. Usiwe mtu ambaye umepewa jina kubwa la kuwa mwana wa Mungu, alafu wewe huelewi kama wewe ni mwana wa Mungu. Mbaya sana. Una jina la kuwa mwana wa Mungu, alafu wewe uliyepewa hilo jina la kuwa mwana wa Mungu hujielewi kama wewe ni mwana wa Mungu. Mbaya sana. Mbaya sana. Wiki hii kuna kitu kilinifikirisha sana. Tulienda mahali fulani. Tulikuwa tunatafuta eneo la kufanyia shughuli ya watoto. Tulipofika pale, tukakutana na eneo kubwa, ikashindikana, ikawa na mambo mengi sana. Kitu tukaambiwa, mnamuona yule jamaa ndio mrithi wa haya yote, ana magari ya thamani, ana vitu vya thamani, ana majumba ya thamani, lakini anaishi Mwananyamala. Chumba hakina madirisha, hakina nyavu, sijui hakina nini, yani huyu mtu ndio analala kule. Ilinifikirisha sana. Yaani ni mrithi ambaye hajui. Na lile eneo tumeenda kuliomba ni la kwake. Lakini ameletwa, yani yuko hivyo. Hajielewi, yani amevurugika na madawa ya kulevya. Inaumiza. Ilinipa kufikiria sana. Sio tu kama mwamini, lakini kama mzazi. Mungu anategemea sana hichi ambacho tunacho. Sisi leo inawezekana ni wazazi watarajiwa, tuko mahali hapa. Huyu Yesu ambaye tuko naye tumrithishe kwa watoto wetu. Hakuna urithi mzuri na wa thamani ambao utampa mtoto wako kama kumpa Yesu Kristo. Ilinisikitisha kumwona yule kijana ana kila kitu kizuri, dunia imemharibu. We mzazi uko hapo unasema nimemwacha mtoto nyumbani anasumbua. Akikuwa atafanya maamuzi mwenyewe. Anza kumsaidia. Ni kweli tunategemea watafanya maamuzi wenyewe, lakini wawe na mbegu imara ndani yao. Biblia inasema hawataiacha hata atakapokuwa wazee. Mara nyingi nafundisha watoto. Ninapofundisha watoto huwa siangalii wale watoto tu. Ninaangalia, ninajaribu kujiangalia sisi tutakuwa sisi hatupo sasa. Ili jengo tunasema tunataka jengo zuri, tutamwachia nani? Tutamwachia nani? Sema tunataka jengo zuri, tunataka nini? Kama hatutaweka misingi kwa watoto wetu, na Mungu ndicho anachotarajia. Kama hatutaweka misingi mizuri kwa watoto wetu, wamjue huyu Yesu ambaye tuko naye, everything ambacho utakuwa umekiachieve kitafia mikononi mwako. Una utajiri, ukifa na utajiri wako umekufa. Kwa nini ukuacha watoto ambao wako strong? Na hao watoto strong utawatoa wapi kama sio kwa Yesu? Na ikiwa wewe mwenyewe ni mzazi, huelewi nafasi yako kama mzazi kwa Kristo, utamfundishaje mtoto wako?
Mtoto wako. Wewe ndio unategemea kwamba mimi kuna kitu nitakirithisha. Ukisoma Zaburi ya 78 inaeleza vizuri sana. Mara nyingi nasema tuko bize, tunatafuta pesa, tunatafuta mali, sio jambo baya. Tunawatafutia kina nani? Ndugu zanguni, tuwekeni misingi kwa watoto wetu. Siku nimeanza kufundisha hili somo, kuna mtoto aliniuliza, "Pastor, mwalimu Bishop amekutuma tufundishe hivi." Nikamwambia mimi sijatumwa, nimetumwa na Roho Mtakatifu nifundishe. Sasa Bishop alikuja kwetu tukaulizwa hili swali wote, yeye na wazazi wake wakashindwa kulijibu. Ukristo ni nini? Hatuna sikukuu ya watoto mwaka huu. Wacha namalizia, natoa na huu ujumbe. Wameulizwa na Bishop, ameenda kwao akauliza wazazi wote wamekaa, Ukristo ni nini? Wakashindwa. Kwa hiyo mtoto akafurahia, akawa anapata majibu pale, anaandika notes. Akasema Bishop alisema akija tena wote tu tunajua Ukristo ni nini. Yeye mtoto na wazazi wake wakashindwa kujibu. Na sisi ndio tunategemea tuje tuwarithishe watoto wetu vile ambavyo tunavyo. Hujui Ukristo ni nini, utamrithisha nini? Tuna dakika kama 45 tu za kumfundisha mtoto. Tena kwa ratiba zetu ni kama dakika 10, dakika 20. Alafu nategemea mimi mwalimu au mwalimu yoyote awekeze, yani amtengeneze mtoto wako. Never. Tunamkemea shetani kanisani. Shetani yuko masebuleni kwetu. Tumeacha watoto wafundishwe na TV, games, sijui katuni, wakati wenzetu wako na mkakati maalum wa kumpata mtoto. Sisi ambao tuko kanisani, mtoto anaona wewe mwenyewe mzazi ukija uko busy, napataga shida na watoto ukiwaambia kuimba, ndio mimi wanakaga naangalia hivi. Hataki. Na mimi nasema hajawahi, mzazi ndio role model wa mtoto wake. Hajawahi kuona mzazi hata kijitikisa hivi, alafu namwambia aimbe. Mwambie nimechoka, I'm so tired. Unamfanya nini sasa? Sikilizeni, mnaongea tunacheka, lakini natamani kile ambacho tunakijua tukipeleke kwa watoto wetu. Watoto wetu wakikijua watakipeleka kwa watoto wao, watoto wao wakikijua watapeleka kwa watoto wao. Tutakuwa na generation inayompenda Mungu. Huyo kijana namzungumzia, wazazi wake wangekuwepo leo wangelia. Gari ya kifahari, nyumba ya kifahari, leo unaenda kulala Mwananyamala. Sipabezi Mwananyamala, yani mwenyewe sehemu yenyewe uchochoroni, yani huko alipokuwa amelala. Inaumiza. Kwa nini? Misingi hatuweki wazazi. Misingi wa hatuweki wazazi. Ikiwa sisi ni viumbe vipya, tuwafundishe. Mimi siku moja akawa anawasimulia dada zake, bahati nzuri wako hapa. Akasema, yani mimi nina hasira. Yani hata dadi akinikamata hawezi. Nika, hey, hizo hasira ulizianza lini hizo? Eti ana hasira mpaka hata dadi akimshika hawezi. Kaambia, hebu tuonyeshe hilo show kwanza tulione hapa. Hizo hasira ambazo mpaka dadi akikamata hawezi. Nikamwambia, my dear, Biblia inasema hivi, hasira inakaa kifuani kwa mpumbavu. Unaona, lazima turudi kwenye andiko. Ama alikuwa anazungumza utani au alikuwa anawachimba mkwara aliyokuwa nao, mimi sijui. Lakini ni nini nataka kusema? Kuna namna ambavyo sisi wazazi tunapaswa kufanya kwa watoto wetu. Naambia watoto mtoe 200, 500. Mtoto anakuja 200, 200. Anakuja na 50. Atajua kumthamini Mungu wake kweli? Si anajua Mungu ni wa 50, Mungu wa 500. Mimi nakaga nikiangalia watoto hivi, hata sioni kosa la mtoto, ninayaona makosa.
Shida ya malezi, huyu hapa kadekezwa, huyu hapa yaani mimi nafanya kuandika alafu najua nitakavyomsaidia mwenyewe. Wazazi, ikiwa sisi ni viumbe vipya, mtoto anaona nyumbani anatukana, mzazi anatukana, ataacha kutukana darasani? Sisi ndio mifano. Ikiwa sisi ni viumbe vipya, uko kuwa kiumbe kipya, usiishi ukiwa kanisani tu. Rudi nyumbani kaonyeshe mfano. Haleluya. Rudi nyumbani kaonyeshe mfano kwamba hata nyumbani sisi tumemwamini Yesu, tunaishiji hivi hata tukiwa nyumbani. Toa mfano mzuri wa kuigwa. Toa mfano mzuri wa kuangaliwa na watoto wako. Sio watoto hawajui. Nimeimba karibu miaka 3 sijui. Biblia watoto wanaukiri wanasema. Yaani utakuta eti mtoto amenyanyua mkono, this is my Bible. Hivi mtoto anaelewa hiyo ni Biblia, anaelewa mkono mtupu? Hana Biblia. Hivi kweli kweli tuko hapa. 15,000 17,000 hatuna za kuwanunulia watoto wetu Biblia. Alafu tunategemea waje wawe wainjilisti. Tukiondoka sisi tutaacha watoto wetu. Utaacha watoto wako? Mtoto ambaye anaenda kanisani mikono mitupu. Sisi ndio mfano. Ikiwa sisi ni viumbe vipya, kuna vitu ambavyo tunapaswa kuviachilia kwa watoto wetu. Wamuone Mungu.